Sisi ni kamati ya Bunge ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, na leo tumekuja katika maabara hii ya taifa kuja kuangalia kazi wanazozifanya katika maabara hii ya taifa. Na kama tunavyofahamu kwamba sisi ni kamati ya Bunge ambayo inafanya kazi kwa niaba ya Bunge, na kama tunafanya kazi kwa niaba ya Bunge maana yake tunafanya kazi kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa sisi tuna jicho la wananchi kuja kuangalia maabara yetu inafanya kazi vipi, wana vifaa gani, wana efficiency ya namna gani. Na kwa kweli tumefika, tumejiridhisha, tumeweza kuona kwa kweli kazi kubwa inayofanyika hapa. Tumeona mitambo mikubwa ya kisasa ambayo inafanya kazi kubwa ya kufanya vipimo mbalimbali, kwa maana ya vipimo vya parasitolojia, vipimo vya bakteriolojia, serolojia na vipimo vingine, kwa mfano virolojia, kwa maana ya vipimo vya virus. Na maabara hii ndio inayotumika katika kupima sampuli za uviko na magonjwa mengine yanayosababishwa na vimelea mbalimbali. Kwa kweli kazi inayofanyika ni nzuri, lakini kiufupi tunaangalia namna nzuri ya kuboresha, ikiwa ni pamoja na kutambua kwamba kazi inayofanywa na maabara ya taifa ni kazi kubwa. Kwanza ni kazi ambayo inaangalia afya za wananchi, ni ofisi muhimu sana kwa kuangalia usalama wa nchi, na kama kuna component ya usalama tunataka basi maabara hii ione namna, tuone namna ya kuishauri serikali iwe ni mamlaka inayojitegemea kuhakikisha kwamba kuna usalama wa nchi yetu kwa kuangalia hali ya kibiolojia. Kwa maana yake sasa hivi dunia imebadilika. Kuna magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama mlivyoona mlipuko wa ugonjwa wa COVID, yani kwa maana ya uviko, lakini kuna homa ya homa mgunda, kuna magonjwa ya Ebola, kuna magonjwa mbalimbali.
Mgunda.
Na wakati mwingine watu wabaya wenye nia mbaya wanaweza kutumia silaha za kibiolojia kuweza kuangamiza wenzao. Sasa hii ndio maabara ambayo inafanya kazi ya kuchunguza na kuona usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba maabara hii ikawa na usimamizi wa kwake, kwa maana ya kwamba iwe na autonomy, kwa maana hiyo ni mamlaka inayojitegemea. Sisi tunadhani hilo litakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo sisi tutatoa mapendekezo yetu rasmi kama kamati kwa bunge, na bunge ikiridhia basi tutaona namna ambayo serikali iweze kuiwezesha maabara hii ifanye kazi vizuri kwa usalama na kwa kumlinda mwananchi wa Tanzania.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.